Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za wanamuziki wote, za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, unaambiwa kabisa what goes around come the around. Na nyimbo hiyo hapo iliweza kuimbwa na Justin Timberlake kutoka kipande cha Marekani, akimaanisha kwamba utakachokifanya wewe basi utalipwa hapa hapa. Maanake ukinifanyia mimi Dar Live ubaya, ujue na wewe ubaya huo huo utafanyiwa hapa hapa duniani kabla ya kwenda mbele za haki. So tunaona kabisa Mama Diamond Platnumz na mwanae Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamsaresare sana, walikuwa wanamzingua sana Tanasha Donna Oketch, na kile kitu ambacho kinaonekana mpaka Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini pia katika mikono ya familia ya Diamond Platnumz, kutokana na ule uliokosekana utulivu kati yao wao Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na ndugu zake Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu iko hapo, watu wengi wakaamini kabisa jambo hili hapa litakuwa na mwisho wake, na Tanasha Donna Oketch vile vile atakuja kulipwa na Mwenyezi Mungu mbele ya safari. Lakini kama vile zile dua za Tanasha Donna Oketch, lakini pia yale masisimako ama yale mauzi aliyopitia Tanasha Donna Oketch katika mahusiano na Diamond Platnumz ni kama vile sasa hivi sasa yanamkuta mama wa star wa Bongo Flava ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo Shamte pia ametishia kumwacha mama Diamond Platnumz. Na kumekuwa na madai mazito sana kwamba mama wa star huyo Nasib Abdul Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Sanura Kasim ama Mama Dangote amemtuliza kimapenzi mumewe Masihara Abdul kama Anko Shamte, ambaye naye amepagawa ile mbaya bila kujali tofauti za kiumri. Unaambiwa. Lakini sasa taarifa mpya ni kwamba mwishoni mwa wiki iliyopita Shamte alitishia Nyau kwa kumwambia Mama Diamond, Mama Dangote atamwacha, ndipo akakiona cha mtema kuni. E bana, siku zote unaambiwa bana, Mama Diamond Platnumz ataweza kusumbuliwa katika mapenzi, lakini jeuli ya pesa ya mtoto wake imekuwa ikimpa nguvu kubwa sana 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 sana, na ndio maana inakuwa sana ngumu kwake Mama Diamond Platnumz kuweza kuteswa kama vile ambavyo alivyokuwa anateswa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tishio hilo la Shamte liliwafanya baadhi ya wafuasi wa Mama Dangote kwenye ukurasa wa Instagram kumvamia na kumtaka kuacha mara moja kushtua moyo wa mama huyo. Kuthibitisha hilo, Mama Dangote amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba hakuna furaha kubwa kama kupendwa na mtu unayempenda kwa moyo wako wote. E bana, Mama Diamond Platnumz naye kumbe anafahamu kabisa kumbe ni raha sana kupendwa na mtu ambaye unampenda kwa moyo wake wote, kama vile ambavyo ilitokea kwa Tanasha Donna Oketch kumpenda Diamond Platnumz na kumpa moyo wake wote, lakini Diamond Platnumz kuonekana kuto kujali kabisa, wa kuto kudon care kwa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana na kila mmoja akiona alikuwa anafanya kitu kama ukatili vile. So kitu hiko hapo tunaweza kusema kinawezaga kutokea kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu tunajua kabisa wabongo wengi sisi hapa hatujui hisia za mtu ziko vipi. Mtu unaweza ukawa umemuoa, lakini pia mapenzi kukupa kwake yeye ni shida. Kwa sababu hii inaonekana ni vile ambavyo tu wewe kama wewe umekuwa haujui nini thamani ya upendo, lakini kama unajua thamani ya upendo, basi utafanya juu chini kuweza kumridhisha mpenzi wako, hata kama ukawa unapata hasira gani, lakini hakikisha kwamba upendo ambao mpenzi wako wewe anakupatia, basi na wewe mpe huo huo. Na ndio maana Mama Diamond aliweza kuongea hivyo Lakini kwa upande wa Anko Shamte naye amekuwa akithibitisha kwamba Mama Diamond kwamba kupendana ndiyo jadi yetu, mke wangu. Inavyoonekana mambo yanaanza kubadilika kwenye penzi lao kiasi cha Shamte kumtishia Mama Dangote kuwa atamuacha. Kuhusu sakata jipya ilikuwa ni hivi, Mama Dangote aliposti video ya mjukuu wao ambaye ni Naseeb Junior kwenye ukurasa wake wa Instagram akimwonyesha anazungumza na baba yake Diamond, ambapo Shamte akiwa mmoja wa wafuasi wa mama huyo aliweka maoni yake akimtaka kutoa tafsiri ya kile alichokuwa anazungumza Naseeb Junior, la sivyo atamwacha wiki hii hii. Kwa hiyo tunaona kabisa ilikuwa kama ni maneno fulani hivi, lakini kufuatia kauli hiyo bwana ya Anko Shamte, ndipo wakaibuka wafuasi wakali kama pilipili wakimtaka kuacha kumpa Mama Dangote maumivu ya moyo bila sababu za msingi, ambapo baadhi ya wafuasi walitafsiri kauli hiyo kuwa huenda Anko Shamte anataka kumwacha Mama Diamond akaoe mwanamke mwingine. Hata hivyo, baada ya mjadala kuwa mkali, Mama Diamond alirejea na kumwambia Anko Shamte, huwezi kuoa zaidi yangu, mimi ndiye kabali yao. E bwana, kauli hiyo iliwaponza kidogo wafuasi wake hao kwa kuona kuwa Mama Dangote anajiamini kuwa hawezi kuachwa na jamaa huyo, kwani hana ubavu wa kufanya hivyo. Baadhi ya maoni ya wafuasi hao yalionekana hivi: amtanie nani sasa kama sio mke una wajukuu, acha tusi basi kidogo. E bana, huyu anaitwa Alma Nasoro aliweza kusema Anko Shamte tiamo tiamo forever kwa Mama Diamond Platnumz. Lakini pia Zari the Boss Lady Idi alisema Mama Dangote ha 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 ha, unakubalije ti akutoe, ila acha iwe zamu ya T, wenenda zako kwa Naseeb Junior. E bwana, vitu hivyo hapo viliweza kwenda mbali sana, lakini hapo tunajifunza kitu kwamba inawezekana pia TanashaDonna Oketch angekuwa na nguvu kubwa ya kipesa, basi Diamond Platnumz asingeweza kumwacha TanashaDonna Oketch. Hapa inaonekana kabisa Mama Diamond analingia ukubwa wa mwanae Diamond Platnumz, na ndio maana ameendelea kuonekana yeye kama yeye akiwa bora kuliko mwanamke yoyote, na akiamini kabisa Anko Shamte hawezi kumfanya lolote wala hawezi kumtishia lolote. E bwana, kitu hiko hapo kimekuwa kikionekana dhahiri kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye alikuwa super, mwanamke alikuwa bomba, mwanamke alikuwa ana kila kitu ambacho anahitajika yeye kuolewa, lakini kutokana tu na vile vizabizabina, kutokana na zile vulungumanga ama kurupushani za wawili hawa, basi tumeona vitu vikawa tofauti kabisa. So mtazamaji wangu, mimi nikusihi tu kwamba endelea kuwa na mimi Da Live muda wote kuweza kupata update ambazo kusema za ukweli utafurahi sana na moyo wako. So usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.